Kesi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wa mwaka 2013 ingali vinywani mwa Wakenya, na hadi sasa Odinga angali anamlaumu aliyekuwa jaji mkuu Dr. Willy Mutunga kuwa chanzo cha masaibu yake. Mdahalo wa sasa kuhusu Rais Kenyatta kudinda kuwaapisha majaji sita ndiyo imetonesha kidonda baada ya Dr. Mutunga kumsuta Rais Kenyatta kwa kukiuka katiba, kauli ambayo haijaenda sambamba na Raila Odinga.
Tukapeleka ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini nini. Yeye mwenyewe alitukanyimia sisi haki akiwa kama yeye ni Chief Justice.
Anasema ni mimi niliamua. Okay? Tuliamua watu sita. Kwa hiyo yeye ni mrongo kuambia Wakamba Willy Mutunga alisema.
Lakini kwake Dr. Mutunga anakanusha madai ya kuchangia masaibu ya Raila Odinga, kwani uamuzi ulifanywa na majaji sita katika uamuzi wa mwaka 2013.
Mahakama gani wewe umeleta ushahidi unasema imechelewa na ushahidi? Wapi justice hapo? Unafiki mtupu.
Raila, what, and I've written that publicly. Nilimsifu sana kwa sababu alisema baada hiyo hukumu sikubaliani nayo lakini naiheshimu. Sasa pale alikuwa ni statesman.
Kesi ya Raila Odinga ilisikizwa na majaji sita akiwemo Jaji Mutunga, Philip Tunoi, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala na Susan Njoki Ndung'u walioamua kwa kauli moja kwamba Raila Odinga hakuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba ushindi wa Rais Kenyatta ulisababishwa na wizi wa kura.
Kwa sababu alikuwa amekasirika kwa sababu ya hii barua nimepelekea rais. Kwani yeye ni ADC wa rais, ati anakimbia kila mahali akimtetea. Tena anaenda kwa Wakamba anawaambia, oh, Willy Mutunga, Willy Mutunga, na kuna hii ethnicity. Ndio sababu hakumpigia makofi. Kama angepata nafasi wangempiga kofi.
Mutunga aliyestaafu kama jaji mkuu anamsuta Raila kuchochea jamii ya Ukambani dhidi yake kwa kufungua ukurasa mpya wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ambao Kalonzo Musyoka aliyekuwa mgombea mwenza.
Nilienda Kasarani kunani kuapisha Uhuru 9th of April 2013. Wakikuyu wote kule walipiga nduru. Lakini kama ningekuwa Nyanza ningenyongwa. Kwa hiyo hakuna jaji ambayo kwenye petition judges ambao watatoa hukumu ambayo inakubalika katika nchi hii, kwa sababu ya siasa yenyewe ni kwamba it's ethnic, it's a politics of division.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.